Amen. Kila mmoja achukue nafasi yake. Natumai na wewe kipindi hiki utaalika watu wengi kufika mahali hapa.
Amen. Amen.
Ili tuweze kung'oana meno. Haleluya. Yanayosumbua. Yesu asifiwe. Nitakuwa nina masomo magumu. Haleluya. Magumu. Najua injili za sasa hivi sio tambalale kwa Yesu, tambalale. Tambalale kwa Yesu hakuna milima. Haleluya. Tumekuja kugundua kwa Yesu sio tambalale. Kuna mipando, kuna milima. Hayo kama dereva lazima mfundishane namna ya kuendesha magari kupanda hiyo milima. Usipokuwa unafahamu kuendesha vizuri kwenye hiyo milima, gari itarudi nyuma na utaua abiria. Na sisi hatutaki uwe abiria. Haleluya. Amen. Kwa sababu leo ni siku ya kukumbuka kwa kunani kwa Yesu. Ninalo somo kwa ajili yako, sio la semina, lakini naifungua semina kwa neno la Kristo kwa sababu ni siku ya Krismasi. Haleluya. Kesho nitaanza kushusha mambo ambayo Kristo amenipa kwa ajili ya watu wa mahali hapa. Leo nina somo na uzuri nimeona kama mambo yanafanyika huko. Kwa hiyo tuna nafasi nzuri. Kwa hiyo utulie. Haleluya. Haleluya. Nina somo linalosema nyota. Sema nyota. Shika mkono mwenzako mwambie leo ni somo la nyota. Haleluya.
Amen.
Tunazungumzia habari ya nyota.
Amen.
Na tunaitoa wapi? Hebu fungua Mathayo sura ya pili.
Amen.
Fungua Mathayo sura ya pili. Tumeshajitambulisha
Amen.
kwamba sisi tuko mahali pale Efeso.
Amen.
Tukihudumu pamoja na Radio Uhai, lakini tuko pale Efeso.
Amen.
Kanisa letu la Efeso mahali pale. Wangapi walishawahi kufika mahali pale? Shangilia Bwana Yesu. Na huku ninasikia maneno Efeso, Efeso, Efeso.
Amen.
Tunaendelea kuupanua ufalme wa Mungu. Haleluya. Mungu asifiwe. Kwa hiyo nina somo la nyota.
Amen.
Ukisoma Mathayo sura ya pili, tukianza na mstari wa kwanza, Biblia inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika wapi?
Amen.
Wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nini yake wapi? Nasi tumekuja kumsujudia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hawa watu walienda kwa Yesu kwa sababu ya nyota. Amen.
Amen.
Na mimi nafikiri umekuja hapa kwa sababu ya nyota.
Amen.
Maana nyota ilipozunguka imezunguka ikatua hapa center, na watu tumekusanyika center kwa sababu ya hiyo nyota. Haleluya. Kwa hiyo ninazungumza habari ya nyota yako wewe. Hii inanidhihirisha kwamba kama watu hawa waliona nyota, tena wanasema tumeona nyota yake, si ndio? Inaniambia, ina maana inaniambia kwamba Patrick, una nyota yako na wewe.
Amen.
Haleluya. Kama Yesu alikuwa na nyota, hata wewe una nyota.
Amina.
Mchungaji Gerard una nyota. Na Na nyota yake. Haleluya. Maana walisema yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki.
Amen.
Nyota yako iko wapi? Nyota yako iko mashariki, iko magharibi, iko juu au iko kuzimu? Haleluya. Kama iko kuzimu, leo tunaifukua, tunaifuata kule, tunaichukua, tunaileta mahali hapa, unaondoka nayo, mambo yakanyoke. Haleluya. Haleluya. Sizungumzie habari ya kusoma nyota za watu hapa, na wala sizungumzie habari ya utabiri wa nyota, lakini nazungumza juu ya nyota yako. Tanielewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ndio maana nakuuliza hivi, Yesu nyota yake ilionekana wapi? Mashariki. Ya kwako iko wapi? Ya kwako iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Maana ya nyota kwenye Biblia, nyota inawakilisha mambo yafuatayo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Shike mwanzako mwambie Bwana akubariki sana.
Bwana akubariki sana.
Tega sikio. Haleluya. Tunapozungumza habari ya nyota, ninamaanisha mambo yafuatayo.
Amen.
Nyota, jambo la kwanza linaweza kuwa ni kibali. Amen. Kibali. Yesu wameona nyota yake wakasema, hii nyota sio ya kawaida.
Amen.
Hii nyota sio ya kawaida, kuna jambo tuifuate. Maana yake kwamba watu wakakusanyika, maana ilikuwa na kibali cha ufalme.
Amen. Amen.
Haleluya. Nyota yake, nyota hiyo inamaanisha wakati mwingine tunaposoma Biblia, kibali chako wewe.
Amen. Amen.
Kuwepo hapa ni kibali. Kuna watu hawako hapa. Kuna watu sasa hivi wanashughulika kule na watakula nini? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ukipata kibali, nyota yako inang'aa.
Amina.
Mungu akisema nakupa kibali hiki, nyota yako inasimama.
Hallelujah.
Biblia inasema hata kama kuna maadui wanakuja kwa njia moja, wanatawanyika kwa njia ngapi? Saba. Maana unakuwa na kibali. Using'ang'anize vitu ambavyo Mungu hajakupa kibali. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mume uliye naye huyo, kwa sababu nyota yako iling'aa.
Amen.
Ukapata kibali. Kwani hawakuwepo wazuri? Hawakuwepo wazuri? Lakini nyota yako ikakubalika, ukaolewa na huyo mwanaume uliye naye. Wangapi walikuwa wanamfuatilia kuolewa? Wangapi kila siku walikuwa wanampelekea maji wakati hajaoa? Wangapi kila siku walikuwa wanamsalimia asubuhi lakini hajawaoa? Haleluya. Haleluya. Ulipata kibali, nyota yako ikaonekana. Leo unaitwa mama fulani. Huyo mke uliye naye, haleluya, huyo mke uliye naye nyota iling'aa.
Amina.
Wewe jiangalia hata sura ulionayo, utazania, yani utazania wewe unacheza mieleka, lakini akakubali mama wa watu, akakukubali wewe. Hiyo hebu angalia sura, lakini huyu mama yawezekana kulikuwa na watu wazuri wanamfuata wakitembea, anasema kweli huyo ni mwanaume, lakini nyota ukapata kibali kwa ajili ya huyo mama, ukamuoa. Kesho nitaanza somo habari ya kumiliki. Huwa nawaambia hivi, hata huyo mke uliye naye na mume uliye naye ni kibali tu cha kumiliki. Haleluya. Haleluya. Kwani mlichumbia wangapi hapo? Yawezekana hata mahali hukutoa, lakini ukaoa. Kuna majitu yalikuja na mahali, ng'ombe 7, ng'ombe 9, lakini bado akawakataa, akaja kwako.
Amen.
Ni kibali. Kwa hiyo nyota ni kibali.
Amen.
Mungu akitoa kibali kwamba kule Yerusalemu kuwe na kanisa.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo nyota maana ya kwanza ni kibali, lakini nyota maana nyingine ni kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kipawa. Mungu anakupa kipawa. Mungu anakupa kipawa cha kushauri. Mungu anakupa. Unajua, ngojeni niwaambie, huwa mkifanya kikao unaweza ukakuta kila kuna mwingine akiongea anamwambia, wewe kaa. Unaongea nini? Ukijiangalia jamani, nina matatizo gani? Kuna hata tatizo. Lakini ukisimama, jamani naomba nishauri, wewe bana, hebu tulia kwanza. Lakini kuna mwingine akisimama tu unaona ukumbi wote unatulia, wanamsikiliza. Maana ana kipawa, amepata kibali cha kuzungumza machoni pa watu wale. Wewe ukupata. Wewe hujawahi kuona mazishi mtu anafariki, wanasema jamani tunasubiri ndugu, tunasubiri sijui na nani, lakini kumbe anasubiriwa mtu mmoja tu kwenye ukoo mzima.
Amina.
Yesu asifiwe. Wengine mpo mnaweza mkavaa na suti nyeusi mkapiga na miwani kama mimi, lakini bado mazishi yakasubiri mtu. Haleluya. Haleluya. Baadaye unasikia wanasema kanaweza kakaingia tu kama mtu kamoja, kakawa kama vurugu vurugu, watu wote wanasimama kwenda kukasalimia, wanasalimia, wanasalimia. Baadaye anasema jamani, tusikilizane sasa, tunaweza kuanza mazishi, maana wale ndugu wa marehemu tuliokuwa tunawasubiri wamefika. Hata hamjaona hata waliofika. Mnajiuliza nani kaja? Nani kaja? Ndio unaona kila mmoja yani anasimama, anasimama. Ni kibali, ni nyota.
Amina.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wewe fikiria wanaogombeaga uzee wa kanisa, unaweza akagombea na mwingine ana kitambi, kingine hana kitambi, lakini akapigwa chali, kura zikihesabiwa, wale ambao huwa mnapiga kura za wazee wa kanisa, mwingine ana moja, mwingine ana 38. Hajiuliza kama ni shidaje hata, ni nyota, kibali cha Mungu kimesimama juu yake. Kwa nafikiri kwenye mambo ya Mungu tunaenda na nani kwamba labda nivae vizuri sana nitateuliwa. Hamna. Watu wanateuliwa hata kama hayuko kwenye kikao pastor. Anasema hiki kikao tukiahirishe pastor, tufanye wiki ijayo. Kwa sababu gani? Kuna mtu wanamuona wa muhimu hayupo. Hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila ukisema jamani uchaguzi uendelee, unasema lakini tungefanya wiki ijayo. Jamani, si mbona tumetimia? Tufanye wiki ijayo. Anata hasa ukiulizia kila mmoja anasema tungeahirisha uchaguzi jamani, tungewairisha. Hasa baadaye wiki ijayo wengine wanakuja nusu, wengine wajaje. Mchungaji leo tunachagua. Kumbe ambaye wanamhitaji, ambaye kibali kimesimama, yupo siku hiyo, uchaguzi unafanyika na anachaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kibali. Kibali. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kibali chako kiko wapi? Wewe ukijitathmini, ukiangalia kipawa chako kimesimama wapi? Jambo la tatu, nyota maana yake hatima ya mtu. Mwisho wako ukoje? Nani yako inasemaje? Nyota yako, mwisho wako ukoje? Hatima yako ni ipi? Kuwa mwizi, kuwa kahaba, kuwa nani? Jambazi, au kuwa mchungaji, au kuwa mzee wa kanisa. Kuna wengine jamani niwaambie, kuna wengine hamjateuliwa kuwa wachungaji. Kuna wengine kazi yenu ni wazee wa kanisa tu mpaka kufa. Utaung'ang'aniza uchungaji hamna, maana Mungu hajaruhusu. Mama Joshua alisema jamani, na hawa wengine wanasemaga walikuwa sijui wanawake. Mama Jusi maana walikuwa ni wataalamu wa nyota, walikuwa ni wanaume wataalamu wanajimu wa nyota.
Amen. Amen.
Wameona nyota wakasema hii nyota sio. Kwani wakati najadili kuja mtu ahubiri hapa, si mlijadili wengi na mimi nikiwemo.
Amina.
Sasa baadaye nani ameshinda? Si mimi.
Amen.
Wewe unafikiri kupewa wiki nzima mpaka Jumapili mimi na wazee hawa wote wapo na nywele nyeupe zipo, unafikiri mchezo? Haleluya. Wametulia wanamsikiliza kijana wao, maana amepata kibali. Jamani, nimepata kibali mpaka kwenye hivi vipara hivi, kwamba kijana simama mahali pale, na wiki hii hasimami mwingine, ni mimi mpaka mwisho. Haleluya. Sema amen. Amen. Hafikiri mchezo, na nitaitendea haki.
Amina. Amen.
Hey, nitakuwepo wiki yote.
Amina.
Wewe nafikiri akina mzee Agustavu hawa kwambia uje uhubiri, wakuachie madhabahu hii, na wamepiga suti. Kuna fikiri wameishiwa mafundisho hapo walipo, yapo. Wamesema na wewe bwana, hebu simama tu kijana wetu. Haleluya. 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 Kwa hiyo jamani, nyinyi mnapokwenda, wengine tunapata vibali huku, tunakamata maiki.
Amen.
Mkisogea na sisi tunakamata maiki.
Amen.
Mzee Gustavu tunakamata maiki, tupo.
Amina.
Wewe ukichoka kuhubiri niambie, mimi nitakuja nitahubiri.
Hallelujah.
Sio kwamba ameishiwa mafundisho atakuwa anataka apumzike, angalia vijana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Mimi wanawaambia watu kuzaliwa katika nyumba ya utumishi pia ni kibali.
Amen. Amen. Amen.
Wangapi hapa ni watoto wa wazee wa kanisa? Nyosha mikono. Nyosha mikono. Hawapo. Wangapi hapo watoto wa wachungaji? Mpo?
Tupo.
Haleluya. Kuzaliwa kwenye nyumba ya utumishi ni kibali.
Amen.
Lakini mbaya zaidi, watoto wa wachungaji, watoto wa wazee wa kanisa hawajui hili, pasta hawalijui. Siku moja wanasema nataka mimi kuzungumza na watoto hao wa viongozi. Hawaji makanisani, hawataki kuhubiri, hawataki kusimamia makanisa. Mimi mzee, mtoto wa mzee wa kanisa. Sasa nani sio mtoto wa mzee wa kanisa? Nani sio mtoto wa mchungaji? Hasa kwa mtoto wa mchungaji ndio tutishie. Kuwa mtoto wa mchungaji anakuwa mkubwa, hataki hata kwenda kanisani. Kula kenyewe unakula sadaka, halafu nakataa kuja kwenye sehemu ambapo sadaka zinatoka. Una akili? Unajua nyinyi mmefeli kufikiri. Nyinyi watoto wazee wa kanisa na watoto wachungaji. Wewe unavaa kutoka wapi? Na wanawake wa wachungaji. Unavaa hizo nguo zinatoka wapi? Si kwenye madhabahu. Unakula hicho chakula kinatoka wapi? Si kwenye madhabahu. Halafu unaigomea madhabahu. Utabaki salama? Nimeanza kupata maono baba ya kuzungumza watoto wa wachungaji. Wana matatizo kwenye vichwa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hebu watoto wachungaji sema yame. Na mimi ni mtoto wa mchungaji.
Amen. Amen.
Wanafikiri kusimama hapa mchezo. Yaani walipitia sifa na vibali. Anasema mwiteni na yule mtoto wa mchungaji aje aseme. Ninataka niwe nafanya semina za watoto wachungaji. Mnakula sadaka, halafu hamtaki kuja kwenye ile kanisa, hamtaki kuimba kwaya, hamtaki kulitunza kanisa. Kwa nini mnaleta uhuni kanisani? Hata mnatoa wapi za shule? Si kwenye madhabahu.
Amen.
Oh, nafikiri mimi suti hizi na elimu yangu nimetoa wapi? Si kwenye madhabahu.
Amina. Amen.
Ndio maana naitendea haki madhabahu, maana ndio iliyonitoa. Haleluya. Yeah. Sema amen.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kanisa, yani kanisa hili hamna. Nyinyi watoto wachungaji muache na mkome.
Amen. Amen. Amina.
Hata mkinichukia, na mimi ni mtoto wa mchungaji, tarudi tu, tafanya nini?
Amen.
Yaani afadhali mnipende.
Amen.
Kwa sababu yaani sitoki kwenye mfumo, nimo tu.
Amina.
Na tutakutana siku nyingine, maana kibali kilishatoka.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Watoto wachungaji, watoto wazee wa kanisa, wa mama wachungaji, shikilieni huduma, vibali ambavyo amewapa Mungu.
Ni kibali. Nyota inang'aa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mbona mnanyamaza?